Sayyid Muhammad Albidhy. Sio kwa sisi tumeshika mambo yake, tunajaribu tu kusukuma sukuma ile kidogodogo vile tunavyoweza. Said Muhsin, tuko na mtoto wetu ambao kwamba huyu amesoma kwetu, amemaliza kwetu madarasa yetu, Al-Ustadh Juma Muhammad, huyu anatoa khutba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko na wageni wetu wa kutoka Mwanza, Sheikh Ali, fuatana nao kutoka Mwanza.
Assalamu alaikum
Tuko na mgeni wetu Sheikh Twaha, huyu bwana mwanaharakati mkubwa, na tuko watu wengi.
Na Sheikh Hassan yupo lakini ampumzika.
Kuna Sheikh Hassan Kabeke, tuko na grupu nyingi, tumegawanyika pia misikiti miwili. Tuko na ndugu zetu, kuna ndugu yangu wale Ustadh Swaleh Al-Arifi na Ustadh Ali na wengine ambao kwamba wako
Msikiti mkubwa.
msikiti mkubwa, na sisi tukagawanyika tuje hapa. Kubwa kwenu nyinyi, twataka kwenu nyinyi kubwa dua. Kwenu nyinyi kubwa tunataka dua, hatutaki mchango, hatutaki senti, hatutaki chochote. Ingawa watu hapa wametushika tuketi siku mbili tatu tu nini, lakini shekhe letu Sheikh
Hilal. Sheikh Hassan.
ule Sheikh Hilal ametushika tuketi siku tatu siku nne, lakini kwa dhurufu hii ni safari ambayo kwamba ni ndefu sana.
Hilal.
Tarehe 7 siku ya Juma yatekana tushatoka, tumepita Bukoba, tumepita Masaka, tumepita sijui Masindi, tumefika Kampala, tumefika Jinja. Tarehe 7 siku ya Juma iwe tuko Kenya, tuko Bungoma. Watu baada juma, siku ya Juma, swala ya Juma wanatungojea Bungoma. Sasa wewe mwenyewe piga masafa ambapo kwamba na miji yote tunataka tupite, uzunguke, utoke Tanzania, unge Uganda, utoke Jumaa. Leo ni Juma ngapi? Jumanne. Sasa tuna Jumatano na Hamisi na Jumatano na Hamisi tu hiyo tumeshapita, tumemaliza Tanzania, tumemaliza na Uganda. Inshallah kubwa tunalohitaji kwenu nyinyi ni dua. Mtuombee dua sana, Mwenyezi Mungu atupe afya, Mwenyezi Mungu atulinde. Na lingine tunawakaribisha kwetu sisi Mambrui, muje mtutembelee, mtusalimie, muone harakati zetu, muone kazi zetu. Ikiwa tuko kwenye makosa, ahlan wa sahlan, tuomba utukarekebishe, utuswahihishe. Ikiwa tuko kwenye sawa, pia utuombee dua. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani yetu ni Ramadhani karimu, Ramadhani mubaraka inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.